Wetu wa Singida kwanza tulikuwa na idadi ya vijana wanaume 266,999, alafu kwa wanawake 274,559.
Mm. Mm.
Kwa kijumlisha wote tunapata 541,586 ambao ni asilimia 27 ya wakazi wote, ambao kwa vijana hawa sasa manake ni asilimia 27 kama nilivyosema ya wakazi wa mkoa wa Singida.
41. Eh. Mm.
Na kwa tafsiri ya wizara na sera ya vijana, vijana ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa hiyo hiyo ndio idadi ya vijana. Kwa hiyo ukiona hapo tuna idadi ya vijana wengi sana katika mkoa wetu wa Singida, takriban asilimia 27 ni vijana wa kutosha ambao miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo ukichukua mpaka miaka mpaka 45 ambao bado almost kwa tafsiri ya kawaida ambayo si kwa mujibu wa sera, unaweza kukuta tuko zaidi ya nusu ya wakazi wa mkoa wetu wa Singida. Lakini wapo vijana ambao wanashiriki masuala ya ufugaji, lakini ipo ajira kubwa kwa sasa hivi kwa vijana kwa maeneo ya mjini, bodaboda pamoja na bajaji. Lakini pia wapo vijana ambao wako katika ufundi fani mbalimbali, ufundi seremala, uwashi, ujenzi, uchomeleaji, gereji na kadhalika.
Na mnawezeshaje sasa vijana kwenye ofisi yako? Maana ofisi ya vijana maendeleo.
Sasa yes, kwa sisi kama mkoa wa Singida kwanza tuna aina mbili za uwezeshaji.
Mm. Mm.
Moja kwenye uwezeshaji wa mafunzo, lakini pia kuna uwezeshaji wa kuwapatia mitaji vijana ambao wako kwenye vikundi. Sasa nianze kwenye mafunzo. Kwenye mafunzo tunao mpango kupitia ofisi ya waziri mkuu unaitwa mafunzo ya wanagenzi.
Mm. Mm. Mm.
Mafunzo ya wanagenzi ni mafunzo ambayo yanatolewa muda mfupi kwa vijana ambao tayari wana ujuzi ambao wamepata sio rasmi.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukishakuwa labda kibarua wa fundi washi au kibarua fundi seremala.
Mm.
Kwa hiyo una ujuzi ule wa masuala kidogo ya ufundi wa kujenga na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo sasa ofisi ya waziri mkuu kupitia programu ya wanagenzi inakuchukua wewe kijana na kupeleka VETA kukupatia mafunzo sasa rasmi ili uweze kuwa na cheti, lakini pia upate sasa utaalamu wa kuendesha ufundi wako ulionao. Kwa hiyo ni uwezeshaji, na mafunzo haya ni bure, hamna gharama yoyote. Mafunzo ya miezi mitatu, na sasa hivi mpaka sasa hivi tuna vijana zaidi ya 1000 na point ambao wameshanufaika na mafunzo hayo kwa mkoa wetu wa Singida.
Mhm.
Lakini uwezeshaji wa aina ya pili ni kupitia mikopo sasa. Kuna mikopo ya asilimia 10 ambayo vijana tunalengwa na asilimia 4 katika asilimia 10 ya mapato ya ndani, na wanawake asilimia 4 na wenye ulemavu asilimia 2. Kwenye asilimia 10 hiyo vijana wanapatia bila wanapatiwa mikopo hiyo kupitia halmashauri zao, kupitia mapato ya ndani. Kwamba halmashauri ikishakusanya mapato ya ndani inachukua 10% inaenda kwenye makundi haya matatu ambayo ni vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na fedha hizi ilisitishwa mwaka jana kama unakumbuka ndugu mtangazaji, baada ya kuona vikundi vingi baada ya kukopa virudishwi, lakini tulikuwa na vikundi feki vingi, lakini pia kuna wenzetu ambao sio waaminifu, maafisa ambao walikuwa wanaingia vikundi hivyo, na hatimaye sasa zile fedha zilikuwa haziwafikii walengwa moja kwa moja, na kama zinafikia walengwa basi mikopo hiyo ilikuwa hairudi kwa asilimia 100. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona ni vyema sasa serikali ione namna nzuri ya kuweza kutoa mikopo ili iweze kuwanufaisha walengwa moja kwa moja. Kwa hiyo na juzi ametoa maelekezo Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira, vijana na walemavu kwamba mikopo sasa irudi.
Mm. Rais vijana. Mm. Mhm.
Lakini pia kuna mfuko wa maendeleo ya vijana unaitwa YDF, Youth Development Fund, ambao tunatoa na ofisi ya waziri mkuu. Na yenyewe ni uwezeshwaji wa vijana ambao pia wanaandika maandiko na wenyewe wamejikita sasa kwenye soko. Lazima vijana wao kwenye vikundi. Anaweza kukopa kijana mmoja, lakini awe na amequalify vile vigezo vya kuwa mfanyabiashara, maana yake ana leseni, ana TIN number, analipa kodi.